Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi. Wa bijaa indaka farij anna ma nahnu fi ilahi la nas'aluka radda al-qada bal nas'aluka lutfan fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nawaitu ta'alluma ta'lim wa tadhkirata wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم، نويت تكثير سواد طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na darasa yetu ya kitabu cha Wasailul Wusul ila Shamail Rasul, kuelezea sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam cha Imam Sheikh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Tulianza kuelezea tanbihi ya mwanzo kuhusu maana ya neno shamail, na tukaingia katika tanbihi ya pili kuelezea fawaid za kukusudia katika kukusanya hizi sifa ambazo ameeleza haikuwa kukusanya sifa hizi kuwa ni mujarrad ya kutaja tarehe tu, lakini makusudio yako mengi ambayo anayataja. Anasema minha, miongoni mwa hayo makusudio ya kukusanya sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataladhudh bisifatihi aliyah, kupata ladha kwa sifa zake za hali ya juu kabisa, wa shamailihi radhiya, na tabia zake au sifa zake zilizokuwa ameziridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sallallahu alaihi wasallam. Wa minha, na miongoni mwa faida za kukusanya sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataqarrubu ilayhi sallallahu alaihi wasallam, kujikurubisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wastijlabu mahabbatihi, na kujivutia mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waridhahu, na radhi zake, bidhikri awsafihi, kwa kutaja sifa zake alkamila, zilizokamilika, wa akhlaqihi alfadila, na tabia zake zilizokuwa tukufu. Kama yataqarrabu ash-sha'iru, kama anavyojikurubisha mshairi, ila alkarimi bidhikri awsafihi aljamila, kwa mtu aliyekuwa karimu kwa kutaja sifa zake nzuri, wa khisalihi nabila, na mambo yake yaliyokuwa ni mazuri. Wala shaka, na hakuna shaka, anna jam'a shamailihi sallallahu alayhi wasallam, kukusanya sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa nashraha, na kuzieneza, huwa afdalu, ni bora zaidi, wa akmalu, na ukamilifu zaidi, min madhihi bilqasaid, kuliko kumsifu kwa makasida. Waqad radhiya amman madahahu biha, na hakika aliridhika Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumridhia yule aliyekuwa akimsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ka Hassan, kama Saidina Hassan bin Thabit, wa Abdullah ibn Rawaha, wa Ka'b bin Zuhair radhiyallahu ta'ala anhum, wa kafaahum ala dhalika, na akawatunuku akawapa zawadi kwa hayo waliokuwa akimsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fala shaka, basi hakuna shaka, annahu yarda, kuwa ataridhia Mtume sallallahu alayhi wasallam, amman ya'tani, yule ambaye mwenye kujishughulisha, bijam'i shamailihi, kukusanya sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa nashriha, na kueneza, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa minha ta'arrudana limukafati sallallahu alayhi wasallam, vile vile moja ya sababu au faida inayopatikana kukusanya sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kule kujipendekeza kupata kutunukiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala ihsanihi ilaina, kwa kutufanyia ihsani juu yetu, wa inqadhihi iyana, na kule kutuokoa sisi, min dhulumati dhalal, kutoka katika giza la upotofu, ila anwari lhuda, katika nuru ya uongofu, wa minashaqawati alabadia, na katika uovu wa kudumu, ila saadati sarmadia, kusuudika kuwa wema na kuendelea. Wa hadhihi ni'matun kubra, na hii ni neema kubwa, la tumkinu muqabalatuha bishay, haiwezekani kufananishwa na kitu chochote. Wala yaqdiru ala mukafaatihi alaiha, na hakuna anaweza kulipa illa Allahu ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fajazahu Allahu ta'ala anna, basi Mwenyezi Mungu amlipe Mtume sallallahu alaihi wasallam afdala ma jaza bihi mursalan amman ursila ilayhi, bora ya yale atakayomlipa mtume aliyepelekewa watu. Fa innahu anqadhana bihi min alhalaka, basi hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuokoa na kuangamia. Waja'alana min khairi ummatin ukhrijat linnas, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuwa ni katika Umma uliokuwa umechaguliwa baina ya watu, dainina bidinihi, wenye kufuata dini yake, alladhi irtada, ambaye aliridhia, wastafa bihi malaikatahu, na akawachagulia kwa dini hiyo malaika wake, waman an'ama alayhi min khalqihi, na wale ambao aliwaneemesha katika viumbe vyake. Falam tumsi bina ni'matun, basi haikutupitikia sisi neema, dhaharat, iliyokuwa dhahir, wala batanat, au iliyojificha, nilna biha haddan, tuliokuwa tumeipata sisi fi dinin wa dunia, katika dini yetu na dunia yetu, au rufi'a biha anna makruhun fihima, au tukaondoshewa jambo ambalo hatulipendi, jambo ambalo ni baya kwetu, au fi ahadin minhuma, au katika moja ya dini au dunia, illa wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababuha, yeye ndo sababu, alqaidu ila khairiha, ndiyo ambaye alituongoza katika khairi hii, walhadi ila rushdiha, na alituongoza katika uongofu wake. Wa hadhihi alibaratu, na ibara hii, min qawlihi, alipoanza kusema fajazahu Allah mpaka mwisho wake, anasema ni ibaratu imamina ash-Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu, ni ibara ya al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, naqaltuha, nimeinukuu, min risalatihi, kutoka kitabu chake cha ar-Risala cha usulul fiqh, allati rawaha anhu, ambaye ameipokea kitabu hicho sahibuhu, mwanafunzi wake Ar-Rabi' bin Suleiman rahimahullahu ta'ala. Wa minha, na miongoni mwa faida za kukusanya sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna ma'rifata shamailihi, kuwa kule kujua sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam asharifa tukufu, tastad'i mahabbatahu, inapelekea kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lianna al-insana majbulun ala hubbi sifati aljamila, kwa sababu binadamu ameumbwa kupenda sifa zilizokuwa nzuri, wa man ittasafa biha, na mwenye kusifika nazo. Binadamu ni kawaida anapenda sifa nzuri na pia anampenda yule aliyesifika nazo. Wala ajmal, na hakuna kilichokuwa kizuri, wala akmal, wala kilichokuwa kamilifu zaidi, min sifatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuliko sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fala shaka, basi hakuna shaka, anna man yattali'u alaiha, mwenye kuzijua sifa hizo, walam yakun matbu'an ala qalbihi bitabi'i dhalal, na akawa yeye hakupigiwa muhuri katika moyo wake, muhuri wa kupotea, maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumjalia ni mtu katika watu wapotofu. Yuhibbu sahibaha, basi atampenda mwenye sifa hizo sallallahu alaihi wasallam biyaqinin wa bimiqdari ziyadati mahabbatihi, na kwa kiasi cha ziada ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa naqsiha, na kupungua, takunu ziyadatul iman wa naqsuhu, inakuwa ni kuzidi imani na kupungua. Bal ridha Allahi ta'ala, bali unapata radhi za Mwenyezi Mungu, wa saadatul abadia, na kusuudika kuongoka milele. Wa naimu ahli aljanna wa darajatuhum fiha, na neema za watu wa peponi na daraja zao utazipata. Jamiu dhalika, yote hayo utayapata, yakunu bimiqdari mahabbati alabdi lahu sallallahu alayhi wasallam, inakuwa ni kwa kadri ya mahaba ya mja kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, ziyadatan, kuzidi, wa naqsan, na kupungua. Kama anna sakhata Allahi ta'ala, kama ilivyokuwa sakhat za Mwenyezi Mungu, ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, washaqawatul abadiya, na kuwa muovu milele, wa adhaba ahli nari, na kupata adhabu za watu wa motoni, wa darakatihim fiha, na zile daraja zao zilizowekwa, yakunu bimiqdari bughdhihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inakuwa ni kwa kiasi cha kule kumchukia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ziyadatan, itazidi ikiwa una ziada ya chuki, wa naqsan, na itapungua ikiwa una upungufu wa chuki. Wa minha, na miongoni mwa faida vile vile anasema ittiba'uhu, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukijua sifa zake unapata kumfuata, waliqtida'u bihi, na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, liman waffaqahu Allahu ta'ala, kwa yule aliyemwafikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fima yumkinu bihi liqtida, katika yale ambayo yanamkinika kumfuata. Si mambo yote ambayo mtu anaweza kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo unaweza kumfuata, kuna mambo ambayo ni hususia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kasakhaihi, kama ukarimu wake, wa hilmihi, na upole wake, wa tawadhuihi, na tawadhu yake, wa zuhdihi, na kule kuipa nyongo dunia, wa ibadatihi, na ibada zake, wa ghairiha min makarimil akhlaq, na ukiacha hizo katika tabia njema, wa sharaifi ahwalihi sallallahu alaihi wasallam, na hali tukufu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhalika, na hayo yote mustaujibun, yanapelekea, yanalazimisha limahabbati llahi ta'ala, kule kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, allati fiha sa'adatu darain, ambayo huko kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake ndiyo kuongoka milele.
Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha, sema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu kuambia ikiwa nyie mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukumullah, atakupendeni Mwenyezi Mungu. Ja'alana Allahu ta'ala minal muttabi'ina lahu sallallahu alaihi wasallam, atujalie Mwenyezi Mungu tuwe sisi ni wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam fi shar'ihi alqawim, katika sheria yake, wa siratihi almustaqim, na njia aliyotuongoza, wa hasharana tahta liwaihi, na atufufue chini ya bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi zumrati ahli mahabbatihi, katika mkusanyiko wale vipenzi vyake, alaihi, juu yake, wa alaihim, na hao waliokuwa vipenzi vyake, as-salatu wat-taslim. Tunaishia hapa, ndio itakuwa ni mwisho wa utangulizi wa kitabu alichokiweka al-Imam An-Nabahani, na baada ya hapo tutaingia katika mlango wa kwanza kuelezea nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.